Na mtazamaji, nao baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Nyamira wamelalamikia kucheleweshwa kwa ufadhili wa masomo ya shule za msingi, zile za upili na vyuo vikuu nchini. Wakizungumza kwenye hafla mbalimbali huko Mugirango Magharibi katika kaunti ya Nyamira, viongozi wao wameitaka serikali kuu kuhakikisha pesa hizo zinalipwa kwa haraka ili kuwaepushia wanafunzi mahangaiko ya kutosoma na kufanya mitihani yao. Duncan Bundi anatusimulia zaidi kutoka Nyamira.
Huku ufadhili wa masomo ya shule za msingi, shule za upili na vyuo vikuu ukionekana kuwa na changamoto kwa serikali nchini, baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Nyamira wameiomba Wizara ya Elimu kutafuta suluhu ya kudumu ya ufadhili ili kuruhusu shughuli za masomo kuendelea bila tashwishi.
Mimi naomba tusisingizie ati koti imesimamisha new funding model, watoto wetu waanze kuhangaika katika university zetu bila capitation, bila help money na bila pesa ya serikali. My brother, my learned friend CS of Education, just go back to the old funding model. Patia watoto wetu pesa, ndio mjumbe nijue balance ni ngapi, niwaandikie basari.
Katika universities zetu saa hii wanafunzi wako na shida sana. Wanafunzi wengi wanatakikana kufanya mitihani, lakini kila wakati wamefukuzwa. Mpaka lini? Mpaka lini watoto wetu waendelee kusumbuka katika universities? Wengine wanaenda migomo.
Aidha, wabunge hao na baadhi ya wakazi wameisuta serikali ya kaunti ya Nyamira kwa madai ya kutelekeza vyuo vya kiufundi na kuweka hatarini masomo ya wanafunzi katika vyuo hivyo.
Nilivyokuwa napita kule Geta, I'm sorry to say this, that institution hata capitation wanafunzi hawawezi fanya practicals. Mi mwenyewe nimepita leo nihakikishe nione ya kwamba ni iziti Kitutu Masaba ndio iko na shida. Nimeshangaa West Mugirango pia kuna hiyo shida.
County, please amuka, mjue ya kwamba TVET zilikuwa devolved. Hiyo ni kazi yenu kumake sure ya kwamba kuna vifaa ambavyo vinatakikana kuwa katika institutions zetu ambazo wanafunzi ambao ni watoto wetu wameenda. Watoto wasiende hapo kulala, kukula, walale na hakuna kazi ambayo inafanyika katika hiyo mashule yetu.
My humble plea to my governor and the county government, just deploy the necessary training equipment to all our village polytechnic, and you are guaranteed that once our students are admitted, tuta disburse hiyo basari yetu iende kuwasaidia.
Duncan Bundi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyamira.